Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba mvutano umezuka kati ya Cairo pamoja na Tel Aviv baada ya Israeli kuteka Philadelphia Corridor. Wakati jeshi la Israeli likiendelea na mashambulizi yake huko Gaza, hali ya wasiwasi inaongezeka kati ya Cairo pamoja na Tel Aviv tangu jeshi la Israeli lilipotangaza siku ya Jumatano Mei 29 kwamba linakalia kwa mabavu ya ukanda wa Philadelphia, eneo lisilo na wanajeshi kwenye mpaka kati ya Misri pamoja na Gaza kulingana na mkataba wa amani. Wanasema viongozi wa Misri wameandamana mara kadhaa tangu kuvamiwa kwa magari ya kivita ya Israeli kwenye ukanda wa Philadelphia ambao jeshi la Israeli lilitangaza kudhibiti siku ya Jumatano Mei 29. Eneo hilo ambalo lina urefu wa kilomita 14 ndani ya ukanda wa Gaza ambalo linapakana na mpaka wa Misri, lakini ambalo nakwambia limeondolewa kijeshi kwa mujibu wa mkataba wa amani. Misri inaishutumu Israeli kwa kucheza na moto kwa kutekeleza ukiukaji huu wa makubaliano na kutangaza kwamba inahifadhi haki ya kuchukua hatua zote muhimu ili kulinda usalama katika eneo hilo. Afisa mmoja wa Misri amekanusha madai ya Israeli kwamba mahandaki yanakwambia yanatoka Gaza na kuishia Misri. Ukanda wa Philadelphia umekuwa unatumika kama ni bomba la oksijeni kwa Hamas, ambapo kupitia mahandaki hayo wanasafirisha silaha mara kwa mara hadi katika ukanda wa Gaza, amesema msemaji wa jeshi la Israeli. Wanasema huu ni uongo unaolenga kuficha kushindwa kwa jeshi la Israeli huko Rafah na kujaribu kutoroka katika mzozo wa kisiasa. Na wakati huo huo tunaambiwa nchi za wanachama wa Umoja wa Ulaya wanataka kutoza ushuru nafaka za Urusi. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya zimekubaliana siku ya jana kutoza ushuru wa forodha kwa uagizaji wa bidhaa za kilimo za Urusi pamoja na Belarus kuanzia Julai 1. Bidhaa hizo ambazo zinajumuisha nafaka, mbegu za mafuta pamoja na vitu vingine vinavyotokana nazo hadi sasa havijawekewa vikwazo ili kutoyumbisha soko la kilimo la dunia. Wakati wa seti mbalimbali za vikwazo vilivyopitishwa dhidi ya Moscow, nchi za Ulaya anakwambia zilizochukua tahadhari kutolenga bidhaa za kilimo za Urusi, lakini hali imekuwa haikubaliki wakati Umoja wa Ulaya ulikuwa tayari umepunguza uagizaji wa bidhaa za kilimo kutoka Ukraini, ilibidi kutuma ishara kwa Kiev. Katika uhalisia, uamuzi huo ulioidhinishwa na mawaziri wa biashara wa Ulaya utafanya anakwambia iwezekanavyo kulipa ushuru mkubwa wa nafaka za Urusi kutoka euro 93 hadi euro 95 kwa tani za ngano. Ushuru huu wa juu wa forodha ni kwamba hii itakuwa ni sawa na kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa za kilimo kutoka Urusi pamoja na Belarusi kwenda Ulaya, lakini bila kuathiri mauzo ya nje ya nchi za ulimwengu wa tatu, hasa Afrika au Mashariki ya Kati. Nafaka kwa kweli bado zinaweza kuingia katika kanda hizo kupitia Umoja wa Ulaya. Lengo ni kuzima mapato yanayowezesha Moscow kufadhili mashambulizi yake, lakini pia kuzuia usafirishaji haramu wa nafaka zinazoibwa kutoka Ukraini na Urusi ambayo inamiliki kinyume cha sheria kiasi kikubwa cha nafaka katika maeneo ya Ukraini. Kule Burkina Faso tunaambiwa mara baada ya kuachiliwa kwa shida, Guy Kam, wakili maarufu ametekwa nyara. Wakili maarufu na kiongozi wa mashirika ya kiraia kutoka Burkina Faso, Guy Hervé Kam, aliyekamatwa mwishoni mwa mwezi wa Januari, alitekwa nyara siku ya Jumatano usiku baada tu ya kuachiliwa, shirika lake limetangaza siku ya jana. Shirika hilo lilipata taarifa siku ya Jumatano usiku kwamba maafisa wa usalama wa taifa walimshusha Bwana Guys kwenye eneo tupu, anakuambia si mbali na nyumbani kwake, na kwamba mara tu baada ya maafisa hao kuondoka, kundi jingine la watu wenye silaha lilimchukua na kumpeleka mahali pasipojulikana. Shirika la Sense ambalo Bwana Kamu ndiye mratibu wake wa kitaifa limesema katika taarifa kwa vyombo vya habari, hatujui sababu na kwa nini mratibu wetu anakuambia hakurejeshwa moja kwa moja nyumbani kwake au kukabidhiwa familia yake. Na jambo lingine la kushangaza, kwa nini alitekwa Kwa kijeshi na kundi la pili lililomvizia. Wanasema kesi kadhaa za utekaji nyara dhidi ya watu wanaochukuliwa kuwa ni mahasimu dhidi ya serikali ya kijeshi iliyo madarakani tangu mapinduzi ya mwezi Septemba 2022 na kuongozwa na Captain Ibrahim Traore zimeripotiwa katika miezi ya hivi karibuni huko katika nchi hiyo. Wanasema kamanda wa zamani wa kijeshi Luteni Kanali Emmanuel Zulgana alifunguliwa mashtaka kwa madai ya jaribio la kuvuruga taasisi za serikali. Pia alitekwa nyara, ingawa alikuwa ameachiliwa kwa muda wa siku moja kabla, kulingana na wale walio karibu naye. Alikamatwa siku ya Januari 24 kuamkia 25 katika uwanja wa ndege na watu waliovalia kiraia kam, kisha alizuiliwa katika ofisi ya usalama wa serikali. Mnamo Machi 7 mahakama ilimwamuru kuachiliwa kwake mara moja, uamuzi uliothibitishwa mnamo Aprili 23 baada ya kukata rufaa. Guy Khan anajulikana sana nchini Burkina Faso kwa kuwa wakili wa familia ya Thomas Sankara, mkuu wa zamani wa nchi toka mwaka 1983 mpaka mwaka 1987, aliyeuawa wakati wa mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa na mrithi wake Compaoré. Hakimu wa zamani pia ni kiongozi wa shirika la kiraia nchini Burkina Faso, mwanzilishi mwenza wa vuguvugu la Balai ambalo lilichukua jukumu muhimu katika kuanguka kwa utawala wa rais huyo. Tangu mwaka 2015 Burkina Faso imekuwa ikikabiliana na ghasia za wanajihadi zinazohusishwa na vuguvugu la watu wenye silaha lenye mafungamano na Al-Qaeda na kundi la Islamic State ambalo limesababisha vifo vya takribani watu 20,000 na zaidi ya milioni 2 kukimbia ndani ya nchi hiyo. Na wakati huo huo tunaambiwa kiongozi wa genge lenye silaha anayesakwa na Nigeria amekamatwa mjini Niger. Raia wa Nigeria na watu wake 65 wanaotumiwa kuwateka nyara na kuwaua raia walikamatwa siku ya jana na jeshi la Niger kusini mwa nchi hiyo karibu na Nigeria, mamlaka ya eneo hilo imetangaza siku ya jana. Wanasema baada ya siku kadhaa za msako, watu wa operesheni yetu ya kupambana na ugaidi waliishia kumkamata Baleri na baadhi ya watu wake wanaokadiria kufikia idadi ya watu 65. Wanasema gavana huyo ambaye alihudhuria maonyesho hayo ya watuhumiwa kwa waandishi wa habari alitangaza siku ya Jumatano usiku kwenye televisheni ya umma. Genge hilo limekamatwa katika eneo la wazi wakiwa katika mkutano wa kupanga mashambulizi dhidi ya maeneo mengine ya ulinzi na usalama, ilivyoripoti televisheni ambayo imeonyesha makumi ya wanaume wameketi chini bila shati, nyuso zimefunikwa na vitambaa na kufungwa pingu. Wanakuambia kadhalika, kulingana na runinga ya taifa, Baleri alishiriki katika shambulio la Februari 22 dhidi ya ngome ya kikosi cha operesheni ya kupambana na ugaidi ambacho kilimkamata na kuua mwanajeshi wa nne. Kulingana na televisheni ya taifa, pia alishiriki katika mashambulizi kadhaa ya umwagaji damu nchini Nigeria. Hao ni wabakaji, wezi, wahusika wa uvamizi wa mifugo na wauaji, alisisitiza Adam Moreli, mwendesha mashtaka wa umma katika mahakama kuu ya Maradi, ambaye alitangaza kufunguliwa kwa uchunguzi. Gavana katika maeneo ya Masele, hata hivyo, anaishutumu Nigeria kwa kuondoa vikosi vyake vya usalama karibu na mpaka na kutelekeza eneo hilo kwa majambazi wenye silaha wanaotawala huko na kupanga uvamizi nchini Niger.